Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sababu kila anachokiongea mbunge pale bungeni kiko on record na rekodi zile zinaishi milele na milele. Kwa hivyo mimi I'm on record nikielezea kilichotokea na kwa nini ninaamini kwamba ilikuwa ni matumizi mabaya ya ofisi ya umma. Kwa hivyo mamlaka zinazohusika zingepaswa kuchukua Hansard, kuchukua na ushahidi nilioweka mezani na kuchukua hatua. Kwa hivyo kama hawakuchukua hatua, sasa ni wao na uwajibikaji wao. Lakini
Maybe they considered it to be a mere fabrication.
it can never be a mere fabrication, kauli ambayo imeongelewa na waziri ambaye anaongea katika capacity yake kama waziri ndani ya bunge. Bunge ni platform yenye heshima ya namna yake. Ndio maana nyie wote kukiwa kuna bunge, hata kama mnafanya kazi nyingine, mme switch on bunge, sio? Kwa sababu you want to follow up kila kinachoendelea, kwa sababu unajua pale nchi iko pale, uwakilishi wa wananchi wote wa kila kona ya nchi uko pale. Pale ndo mambo sasa yana happen. Kwa hivyo huwezi kusema eti waziri anaweza akafabricate jambo bungeni.
Lakini kuna hii situation. Kwa mfano, baada ya wewe kutoa zile allegation kwa bunge, reaction ya huyo jamaa ilikuwa kwamba wewe umedanganya, kwamba si kweli. Actually that's how he react. At least that's how he reacted. Na leo tunaona kwamba investigation hatujui imekwamia wapi. Huoni kwamba hiyo inakuweka katika mazingira pengine ya kuonekana kwamba vile ambavyo yeye unanielewa?
Nimekuelewa vizuri. Uko sawa kabisa. Iko hivi. Kwanza yeye ni mbunge mzoefu. Amekaa bungeni miaka 20, sio? Actually this was his fourth term. Amekaa muda mrefu kidogo pale bungeni. Kwa hivyo kwa maana ya uzoefu na uelewa wa taratibu za bunge na namna nchi inavyoendeshwa, ni mbobezi. Kama mimi nilifabricate maneno niliyoyasema, anajua ambacho angepaswa kufanya. Si ndio? Si nimemsingizia? Nimesema uongo bungeni?
Lakini una impunity, ukumbuke uko bungeni, kinga.
Kuna utaratibu. Kanuni hazituruhusu kutukana tukana watu ovyo bungeni, kusingizia watu bungeni, kuwaonea tu bure kwa sababu tu hawana haki ya kuja kujitetea ndani ya bunge. Hapana. Kanuni haziko hivyo. Kanuni zinaruhusu mtu wa nje kuleta malalamiko rasmi ndani ya bunge na kutaka kumbukumbu zirekebishwe. Mtu ana uwezo wa kufanya hivyo, na mimi kama angeleta malalamiko hayo ningeweza kuchukuliwa hatua za kibunge.
Bado una imani kwamba vyombo vinavyohusika vinaweza vikafuatilia allegation
Sio vinaweza, vinafuatilia, kwa sababu walifika mpaka wizarani, walichukua nyaraka mbalimbali wakaanza kushughulika nazo. So nina uhakika wanajua.
and that satisfies you in it.
Mimi nilimaliza kazi yangu pale bungeni, kwa hivyo ufuatiliaji ni watu wengine. Ninachojaribu kusema ni kwamba kama angelalamika rasmi angepata hiyo reaction, angepata haki ya kusikilizwa na angeweza kusema, lakini alienda kulalamika kwenye mitandao, na mimi nilikuwa natafuta sympathy kwenye mitandao. Mimi sikuwa na haja ya kufanya hivyo wala kumjibu. Ndio maana uliona mimi nilinyamaza. I decided to be a bigger brother kwa sababu mimi najua kanuni. Mimi niliongea bungeni, nisingekuja kujibishana naye nje ya bunge. Kama angetaka angefuata utaratibu wa kibunge, tungeanzisha mjadala ndani ya mfumo wa kibunge. Na yeye anafahamu. Kwa mfano waliokuwepo siku nyingi wanafahamu mengi alipigwa bungeni, tena mara mbili mengi imeshatokea. Na alijitetea kule kwa kufuata utaratibu wa bunge. Na mengi hata hajui mambo ya bunge, sio mbunge.
Ile kesi na Malima eh?
Lakini Malima, hata ile ya yule mzee balozi
Ile mzee issue ya kuoneshwa sana kwenye TV.
alienda nani hii akajitetea bungeni. Kwa hivyo yeye anajua. Kwa hivyo kwa nini hakufanya vile? Na actually labda niseme tu kwamba nilicho hoja yangu kubwa, nilisema mambo mengi lakini angalau moja kubwa ni la uhakika sana, na naweza nikalirejea hapa, ni swala la concession fee. Nilikuwa nazungumza kuhusu concession fee. Concession fee ilipitishwa mwaka 2011 na serikali, vikao vyote vikaidhinisha kwamba tuanze kuchaji concession fees. Wale wakapinga, wale wadau au operators wa mambo ya utalii wakapinga, wakaenda mahakamani, mahakama ikafuatilia mchakato, hoja za mahakama zikawa ni kama zile kwamba nchi lazima ifaidike na hii sekta, and the way it can faidika ni pamoja na hivyo, na namna ambavyo inaweza ikafaidika ni hivyo kwa kuchaji kitu kidogo.
Kwa hivyo serikali ikashinda kule mahakamani. Iliposhinda mwaka 2014 tumeshinda, ngoma ikawekwa mezani kwa waziri. Sasa hukumu kabisa ya mahakama, yeye akiwa waziri alipaswa tu kutekeleza, yani hakukuwa na namna ya kusubiri. Unasubiri nini? Umeshashinda mahakamani, mahakama imeamua, angepaswa tu kuanza kutekeleza, kuanza kuchaji. Lakini hakuchaji mpaka tumekuja kuchaji awamu hii ya 5 mwaka 2017 huko. Ndio tumekuja kuanza kuchaji. Kwa hivyo ameikosesha serikali, ndicho nilichokisema, ameikosesha serikali mapato yatoka mwaka 2014 mpaka hiyo 2017 ambapo tulianza kuchaji. Kwa hivyo mimi nilicalculate kwa kutumia base ya mwaka huu ambao tumepata 2017 kwa wakati ule, nikarudisha miaka miwili nyuma, ndio nikapata mabilioni ambayo ameikosesha nchi. Kwa hivyo alifanya matumizi mabaya ya ofisi, kwamba hivi unawezaje kutekeleza agizo la mahakama, amri, actually not even agizo, amri ya mahakama kwamba tekelezeni, mmeshinda, we waziri utekeleze. Manake yule ni uhujumu.
Lakini haikushangazi kwamba mtu amefanya makosa makubwa kama hayo kwa mfano, lakini bado unamuona tuko naye
Unaona?
Ana survive.
ana survive. Yaani haikushangazi kwa no, simaanishi kwamba wewe ni chombo cha ulinzi, no. Namaanisha pengine kama waziri, lakini pia kama raia kwamba mtu mfano amefanya makosa hayo, amekosesha serikali pesa hizo, yani contempt of court, sijui kama amekiuka hilo agizo au amri ya mahakama na bado yuko mtaani. Actually wananchi hatujui kama kuna chochote kinaendelea. Wewe haikushangazi kwa njia moja au nyingine?
Mimi naweza nikasema niko mixed in a bit. Naweza nikashangaa, naweza nisishangae kwa sababu sijui sasa vyombo vinavyohusika viko katika hatua gani ya uchunguzi.
Lakini inabidi ufuatilie kama waziri au huwezi
Siwezi kufuatilia, sio kazi yangu. Mamlaka nyingine zinaweza zikafuatilia.
Ukiachana na hilo uliwahi
Sikumalizia kitu kimoja kidogo hapo. Sasa katika kipindi hicho nilichokisema wakati ule, katika kipindi hicho ambacho huyu ndugu hajasaini ile concession fee, alikuwa na chumba na ofisi Serena Hotel, ambayo ni hoteli ya kitalii, ambayo ni katika operators wakubwa wa mahoteli ya kitalii. Serena ni mmojawapo wa wale big top guys kwenye sector.
play.
So you fail to understand kwamba how come wanaita ni circumstantial evidence, sio? Ni ushahidi wa kimazingira kwamba pengine alikuwa enticed kufanya hivyo, pengine alishawishiwa kufanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, kwa ukaribu wa ajabu aliokuwa nao na wale players wa kwenye sekta. Kwa hivyo akashindwa kufanya hata maamuzi ya kucharge hiyo concession fee, kwa sababu wale walikuwa wamepinga, serikali imeshinda, kwa nini yeye hakutekeleza? Kwa hivyo unapata picha fulani kulikuwa kuna shida.